A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, watazamaji wa Majlisul Ahbab, tuko katika sehemu yetu ya tatu ya kuelezea maajabu ya istighfar. Istighfar ina maajabu mengi sana, lakini leo kabla ya yote napenda kuzinukuu aya ambazo kwamba tulianza nazo za Nabiyullahi Adam, Mwenyezi Mungu akinukuu maneno mengi katika Qur'ani kuanzia aya ya 30 Suratul Baqara mpaka aya ya 30 na aya ya 38 kutoka katika kitabu chake Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. Lau utaangalia aya hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata ni aya ambazo kwamba zinafungamana na Adam alayhi salam kwa wakati wa kumkosea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakati wa kudhihirisha maajabu ya istighfar aliyoiomba Adam na maajabu ya msamaha aliyokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukumbuke kutoka katika sehemu yetu ya pili tuliishilia Adam alayhi salam anakula ule mti alokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo ndio ukadhihiri uchi ambao kwamba alikuwa amevalishwa Adam na nguo ya nur, lakini baada ya kumwasi Allah kwa kula mti ule, ile ikadhihiri. Na nguo hiyo ndio utakaokwenda sikuvaa siku ya Kiyama, nguo ya nuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguo hii ameijalia ni nguo maalumu ya kuvaa, au ndio nguo ya uchamungu. Ndio maana ule mshairi anasema idhal mar'u lam talbath thiyaban min at-tuqa taghayyara uryana wa in kana kasiya. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tuonaneni katika sehemu ya tatu tuweze kuzichanganua aya hizi. Katika sehemu ya nne tuweze kuzichanganua aya hizi, tuone magfira ama maajabu ya istighfar aliyosamehewa Adam ingawa aliteremshwa vile vile katika ardhi, na vile vile tuone kabla ya kwenda kwa Nuhu alayhi salam ni kitu gani alichokabidhiwa Adam alayhi salam baada ya kuja kwake ardhini, na ni Mwenyezi Mungu alikuwa na malengo gani? Kumharamishia mti mmoja baada ya kumhalalishia kila kitu katika pepo, hatimaye kumleta ardhini, hatimaye kumkabidhi kitu ambacho kwamba mbingu, ardhi, majabali vyote vilikataa kitu hicho. Je, kitu hicho ni kitu gani? Ungana nami, ungana nasi katika Majlisul Ahbab upate faida mbalimbali. Usisahau kucomment, vile vile kushare ili kila mmoja aweze kupata maajabu haya istighfar. Huenda ukanufaika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani insha Allahu Taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.